Na mtazamaji, tunaendelea na vidokezo ambapo katika juhudi za kupata suluhisho la uhaba wa walimu katika eneo la Kaskazini Mashariki, wanafunzi 113 wanaosomea taaluma ya walimu katika chuo kikuu cha Garissa wamepokea ufadhili wa masomo wa shilingi milioni 8.8 kupitia hazina ya ustawishaji eneobunge la Mandera Kusini. Watakapofuzu, wanafunzi wao wanatarajiwa kujaza pengo liloachwa na walimu wasiokuwa wenyeji baada ya kutoroka eneo hilo wakihofia usalama wao. Mbunge wa eneo hilo Abdul Haro amewarai wazazi kuwekeza katika elimu ya watoto wao baada ya kubainika kuwa ufugaji umeathirika mno kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Muhula uliopita wakati wanafunzi wetu walipokuwa wanajitayarisha kufanya mtihani, tulipata walimu karibu 159 ambayo hawakuweza kurudi mashuleni muhula huo mzima kwa sababu ya changamoto za kuhofia usalama wao. Na kwa sababu ya hizo changamoto, tukiendelea namna hii, asilimia 52.2 ya walimu kutoka sehemu zingine wakitoroka sehemu hii kwa sababu ya usalama, na hatuna walimu wetu sisi wenyewe wa kuweza kufunza wanafunzi wetu, ina maana kwamba elimu itakuja kuwa inamalizika kabisa katika mkoa wa Kaskazini Mashariki.
Na Garissa University kwa sasa tuko na wanafunzi ambao wametoka Wajir, Mandera na Garissa kama 800, na wote wanafanya Bachelor of Education programs. Wanafanya kosi ya ualimu, wengine wanafanya education arts, wengine wanafanya education science. Na matarajio yetu ni ya kwamba miaka 4 yakikwisha, hao wanafunzi wote 800 wakihitimu, mahitaji ya walimu katika shule ya upili itatimia.
Kwa hivyo ningeweza kuurge wanafunzi wengi waliochukua fursa hii, waliopewa fursa hii waweze kuitumia vizuri, kwa sababu kuna wengi waliokosa hii fursa. Watu wengi sana, kaunti mingi sana haijaipata fursa kama hii. Kwa hivyo kwa wanafunzi waliopata fursa hii, tafadhali muitumie vizuri. Kwa wasichana wenzangu, tujitokeze, tunahitajika katika kaunti yetu. Kama wasichana tunadhalilishwa sana na watu wengi sana. Kwa hivyo tunafaa kujitokeza kwa wima na kuonyesha ya kuwa tunaweza na tutaweza na tutaweza hadi wakati wa mwisho.